Simba tunawapongeza kwa kuingia hatua ya makundi, lakini wameingia wakiwa wamechoka sana. Unajua mazingira ya mchezo wakati unaanza, unajaribu kukileta kikosi cha Simba alafu unajaribu kuwaza kwa sauti kwamba mwalimu wa Simba aliingia na kikosi ambacho kina wachezaji, kila mchezaji ana kariba kwenda kushambulia, yaani kuanzia eneo la goalkeeper mpaka eneo la namba 11 wote wana akili kwenda kushambulia.
Ndio. Mm. Mm.
Aina ya mabadiliko ambayo amefanya kikosi alikuwa analenga pia kwenda kushambulia, kwa maana kumtoa Joash Onyango na kumuingiza Baka Enoch.
Mm.
Hii inakupa majibu ya moja kwa moja kwamba pengine alikuwa ana kahali fulani hivi ka wasiwasi, kwa maana hali ya kuhofia kwamba nikija kupishana nao nitaconcede magoli ambayo yatasababisha safari iwe ngumu zaidi. Pengine alitengeneza mazingira kwamba tucheze, lakini katika nusu yetu kwa kupoteza muda ili kuto kuruhusu magoli mengi kufungwa. Lakini haya yote tunakuja kuyaona yameshindwa kufanya kazi kwa sababu ya namna ambavyo Red Arrows walitumia hii staili ya kucheza kama sehemu ya madhaifu ya Simba. Kwa maana wameingia kwenye mechi wakiamini kwamba Simba kama wamekuja kujilinda, sisi tutapenetrate hapo hapo na tutaweza kupata magoli. Walijaribu mpira wa cross, kwa maana kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba ndio madhaifu makubwa sana ya Simba ambayo yameonekana katika haya mashindano, pengine katika misimu kadhaa nyuma na mfano nilitoa huko nyuma. Lakini unaona mazingira ya hiyo cross ambayo wewe umeanza kuuliza swali kwamba kwa nini walikuwa wanaachwa kama vile ni watu ambao wanakwenda kwenye sikukuu kwenda kutembea wakiwa katika lango la Simba. Hii yote unaweza kuona kwamba inakuja kuleta majibu ya moja kwa moja kwamba Simba walijitahidi kutaka kuishi katika mazingira ya kurelax, wakiamini kwamba wakipata mpira wataanza shambulizi taratibu, watafanya possession ya mpira, lakini yote haya yamekuja kujibiwa ama yamekuja kuonekana kama ni tofauti kutokana na mazingira ambayo waliyapeleka ama waliyachukua Red Arrows. Sasa na kwa mazingira safi ya ulinzi ya Simba, haya ni madhaifu yao ya kila mara au mara kwa mara ambao wamekuwa wakiyafanya. Hata magoli ambayo wamefungwa, ukiangalia mazingira ya goli la pili, mfungaji wa goli anatoka nyuma anakwenda kuingia mpira ama kuingilia mpira ambao ulitakiwa kwenda kutua mbele ya mabeki watatu ama wachezaji watatu wa Simba. Mtu wa mwisho ama mtu aliyekuwa nyuma anaenda kuingilia mpira na anaunoti na unaenda kwa goli. Tafsiri yake ni kwamba safu ya ulinzi ilipoteza ama ilipoteza hali ya kujiamini, ilipoteza mawasiliano. Mwangalia Aishi Manula, kwa ukimsikiliza Hassan Ahmed Nguvila alivyokuwa anazungumza, anasema Aishi Manula kama vile alikuwa hayupo mchezoni. Tafsiri yake ni kwamba hata maamuzi ambayo alikuwa anayafanya hayakuwa sahihi. Makosa ambayo alikuwa anayafanya kipindi cha kwanza, kupiga mpira mrefu bila kuwa na mtu mbele, aliyarudia na mara kuyarudia. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa anacheza mpira kana kwamba ulikuwa una moto, kwamba naosha huu mpira nipumzike kwa sasa hivi, ukija nitaudaka tena ama nitatengeneza mazingira kuokoa tena shambulizi.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo Simba hawakuwa na wakati mzuri katika eneo la ulinzi mpaka pale ambapo walivyokuja kufanya mabadiliko.
Okay. Yeah.
Na mara baada ya kufunga goli la pili, Simba tukaona imejaribu kutaka kucheza katika staili ambayo tumezoea kuona akicheza.
Mm.
Wakaanza kufunguka na kuanza kugawa uwanja na kuanza kutengeneza mazingira. Lakini walipofanya mabadiliko, angalau unaona Simba walikuwa wanajitahidi kutengeneza mazingira kutaka kujilinda zaidi, lakini kutengeneza mazingira ambayo at least kama wanapata mpira wajaribu kutaka kufanya shambulizi hata kama ilikuwa alifika katika eneo la mwisho.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri game approach ya kipindi cha kwanza ilikuwa mbovu kwa upande wa Simba na ndio maana wakaconcede magoli mawili, lakini kama wangeamua kupishana ingekuwa ni mechi ya funga ni kufunga ambao nafikiri ingekuwa na madhara zaidi kutokana na aggressiveness ambayo walikuwa nayo Red Arrows kwa siku.
Na hapa ndo crucial moment, hatua ya makundi, hujui utapangwa na nani. Kuna watu huko kina Pyramids na timu nyingine ambazo zinaonyesha kabisa zina uchu wa taji hili. Kitu gani kinakwenda kuongeza ama wakiongeze Simba, aidha ni wachezaji ama ni nini?
Jambo kubwa kwanza unaanza kuiangalia ama kuitathmini performance ya wachezaji wa Simba. Kabla ya kuja kwenye swala zima la kiufundi, unajaribu kuangalia wachezaji wenyewe miili yao iko tayari ama ilikuwa tayari kuonyesha kitu fulani.
Mm. Mm.
Na Simba wanaonekana kuwa na kucheza katika tempo ya chini ama ya kawaida mno, tofauti na Simba ambao tulizoea kuiona msimu uliopita, tofauti na namna ambavyo tumezoea kuiona Simba inavyocheza. Sasa tukianzia hapo, benchi la ufundi kuanzia kocha Pablo mpaka mwalimu wa viungo wana kazi kubwa sana ya kufanya kuwafanya wachezaji wa Simba warejee katika ile momentum ambayo tumezoea kuwaona. Wachezaji wa Simba msimu uliopita walikuwa wanakupa asilimia kama ni asilimia 80 ya kwenye mechi, labda dhidi ya Kagera asilimia 80, labda dhidi ya Dodoma Jiji asilimia 80, haipungui kulingana na opponent ambao unakutana naye.
Hata kama angekutana na Ahly kwa wakati huo pia ama kwa siku chache mbele yake, intensity inakuwa ni ile ile, kwa maana wakiamua kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanakuwa wanacheza tofauti na Simba ambao msimu huu imeanza ligi katika hali ya kusuasua sana.
Mm.
Kuna muda unaona unataka kuapply biriani, sawa, hiyo ni option nyingine, lakini kwanza hata kusprint kwa wachezaji kuna baadhi ya mechi ilikuwa ni tabu sana. Unaona kabisa mchezaji mpira unapita nyuma yake ama unapita na mtu. Kwa mfano kwenye hili goli la pili ambao Simba wamefungwa, nafikiri alikuwa ni Larry Bwalya kama Sadio Kanouté.
Mm.
Mfungaji wa goli na Larry Bwalya walikuwa wanatoka katikati ya uwanja warudi kwenye goli la Simba, wanakimbia hapo wanajogi pamoja. Lakini mara baada ya mpira kupigwa kuingia kwenye lango la kwenye box la Simba, yule mchezaji wa Red Arrows moja kwa moja akasprint kwa haraka zaidi kumpita Larry Bwalya na kwenda kuunload ule mpira kwenda kwa goli. Maana yake umakini ulipungua, lakini pia hata kwenye work rate, kwa maana kufanya kazi, kukimbia uwanjani, alikuwa anakimbia katika tempo ya kawaida sana, akiamini kwamba tayari kila kitu kimekwisha malizika. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wenyewe kwa maana kujituma uwanjani, lakini namna gani ambavyo wanaweza kurejea pale, kwa maana kwenye masuala ya mazoezi sasa benchi la ufundi wanarudisha tempo ya Simba ambayo tumezoea kuiona ikicheza katika piki ya hali ya juu, kitu ambacho kimekuwa kukosekana katika kila mechi kwenye ligi kuu, hata kwenye hizi mechi mbili ambazo tumeona amecheza. Na nafikiri hapa sasa tunakuja kuangalia namna gani ambavyo pengine aina ya mazoezi labda ama namna gani ambavyo wachezaji kama watakuwa na fatigue na vitu vingine, benchi la ufundi inatakiwa kujua kwamba kwa nini timu inapofika dakika kadhaa inashuka tempo, inakuwa iko chini, na mara baada ya mechi inapoanza timu inakuwa ina piki ya juu, lakini inapozidi kumalizika mechi na katika piki ya chini. Kwa mfano leo mechi imeanza, Simba wako katika piki ya kawaida, yani katika tempo ya kawaida. Na wanafungwa tena, wanafungwa na goli lingine, unaona ndo wanaanza kutaka kurejea taratibu taratibu. Maana yake kuna changamoto ambayo inaonekana kwenye masuala mazima ya kwenye namna gani ambayo wachezaji pengine wanajituma ama kwenye swala zima la nguvu kwa wachezaji kwa maana kasi.
Mm.
Lakini jambo lingine kiufundi, approach ya mchezo inaweza kwenda kuamua inakuwaje.
Mm.
Inawezekana leo mwalimu kikosi kiwe ni kile kile, game approach mwalimu alichowaambia wachezaji wake ndio kitu ambacho kimeenda kumaliza mchezo mpaka unamalizika hivi.
Ndio. Mm.
Wakati sisi tunasema Simba amefunga booster ama amefungua booster, tegemea kwenda kupishana, lakini kwa maono ya Pablo hawakwenda kupishana, walikwenda kwenda kujilinda, walikwenda kutengeneza mazingira ya kulazimisha aidha kupata sare ama kupata suluhu, kitu ambacho kilishindikana kutokana na wapinzani kuwa na tempo hali ya juu zaidi kwenda ku unlock safu ya ulinzi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa nafikiri hata kwenye approach masuala ya kiufundi, namna gani ambavyo mwalimu anazungumza wachezaji wake, namna ambavyo anakwenda kucheza mechi, ile pia ni jambo la kwenda kutazama. Sub unaweza kuona mara baada ya kufanya mabadiliko ndio Simba imeanza kuwa na wakati mzuri, ama ilianza kidogo angalau kufanya mchezo kuwa unakuwa kawaida. Kwa hiyo nafikiri benchi la ufundi na kitu cha kwenda kuangalia katika mechi zilizopita, lakini hata kwenye masuala ya fiziki kwa wachezaji inawezekana akawa kwa fiziki sana, lakini namna gani ambavyo tunaona wachezaji wanajituma uwanjani pia imekuwa ni changamoto.